Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yote yamekamilika baada ya mchezo wetu dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo wa ufunguzi wa World Cup pale Benjamin Mkapa. Tukarejea mazoezini moja kwa moja kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Mbeya City. Ni mchezo mgumu sana, kukutana na Mbeya City katika uwanja wa kwao nyumbani ni moja kati ya vitu vigumu sana, na tunaenda kucheza na Mbeya City tukiwa na kumbukumbu mbaya ya msimu uliopita ya kufungwa bao 1-0 pale Sokoine. Na sisi kama Simba tunahesabu ya kwamba dira yetu ya ubingwa msimu uliopita ilianza kupotea Sokoine, ilianza kupotea mikononi mwa Mbeya City. Wao baada ya kutufunga tukasuasua na kupoteza michezo mingine miwili, maana yake ni kwamba tukawa tumejitoa kwenye mbio za ubingwa. Safari hii hatuhitaji kurejea makosa. Na kama haitoshi, msimu uliopita tulikuwa na matokeo mabaya katika mkoa wa Mbeya. Tulifungwa mechi zetu zote mbili, kwa maana dhidi ya Mbeya City pamoja na Prison. Kwa lugha nyepesi ni kwamba wakazi wa Mbeya na wakazi wa Nyanda za Juu Kusini mwaka jana msimu uliopita tumewapelekea maumivu. Kila Simba ilivyokuwa inakwenda mkoani Mbeya tulikuwa tunawapelekea maumivu. Sasa hatuhitaji kuona wapenzi wa soka wa Simba wa Mbeya na Nyanda za Juu Kusini wanakuwa wanaumia na Simba Sports Club. Yaani Simba inakuwa ni sehemu ya maumivu yao. Hatupendi hilo kuliona linaendelea kutokea. Kwa hiyo safari hii tumejidhatiti pakubwa sana na tumejiandaa vizuri sana kuhakikisha kwamba tunapata ushindi mbele ya Mbeya City. Tunapata ushindi kwa lengo la kuwafurahisha mashabiki wetu, lakini kubwa kabisa kuweka hai mbio zetu za kupigania ubingwa. Pamoja na ukweli ya kwamba mechi ni ngumu, pamoja na ukweli ya kwamba ni ngumu kweli kweli kucheza na Mbeya City katika nyakati hizi, lakini tuko tayari kuhakikisha kwamba Simba anachukua alama tatu Mbeya, mashabiki wa Simba wanafurahi na ubingwa unapiganiwa.
Ripoti yoyote kuelekea mchezo huo, kama kuna nyota ambaye atakosekana?
Ya, anakosekana Peter Banda Afcon, ameumia, kila mmoja anafahamu aliumia mkoani Singida, lakini tunaendelea kumkosa Jimson Mwanuke pamoja na Israel Patrick Mwenda, na vile vile tunamkosa Sadio Kanuti Putin, aliumia katika mechi yetu ya ufunguzi wa World Cup dhidi ya Ruvu Shooting, aliumizwa, kwa hiyo akatolewa nje, bado hajarecover vizuri na sio sehemu ya safari ya kuelekea Mbeya.
Sawa, Ahmed, Mbeya City moja ya timu ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa ligi kuu Tanzania bara, wako kwenye nafasi ya 4 kwenye table ya Premier League. Mnakwenda kukutana na timu ngumu, nataka kufahamu wewe ni mtu ambaye unaweza kuambia mashabiki kitu wakakuelewa na kukuamini. Nini hasa unakiahidi kuelekea mchezo huo? Tutegemee nzuri, mbaya ama average?
Kinachotutoa Dar es Salaam kwenda nacho Mbeya ni kizuri tu, ni kwenda kupata matokeo mazuri tu, matokeo ya alama tatu tu. Hatuna option nyingine kwenye mchezo huu, hatuna jambo jingine katika mchezo huu zaidi ya kupata ushindi. Tunaenda huko kwa ajili ya kupata ushindi na tunawapelekea wana Mbeya ushindi. Tukutane Sokoine, tuko tayari kuipigania Simba yetu. Yes, ni mechi ngumu sana, Mbeya City ni wagumu sana. Unakwenda kucheza na Mbeya City ya 6 to Sabilo, top scorer mpaka muda huu. Maana yake ni kwamba unakwenda kucheza na timu ambayo ina watu hatari kweli kweli, lakini tuko tayari kama Simba kuhakikisha kwamba alama tatu inakuwa ni haki yetu, inakuwa ni mali yetu.
Rasmi kocha wa makipa ambaye mmemsajili pamoja na kocha wa viungo anakwenda kuanza kazi Mbeya.
Wameshaanza kazi tangu akishatambulishwa tu hapo hapo moja kwa moja anaanza kazi, lakini unabaki utaratibu mwingine sasa wa kuendelea kufuatilia vibali vya kazi, lakini kiujumla wameshaanza majukumu yao.
Ahmed, labda kuna kauli mbiu yoyote itakuwepo kuelekea mchezo wenu dhidi ya Mbeya?
Kwanza tuna kauli mbiu ya kiujumla ambayo inaitwa 12 away. Tuna mechi 4 mikoani, tunaanza na Mbeya City, tunakuja na Polisi Tanzania, tunakwenda Tanga na Coastal Union, alafu tunakwenda kumalizia na Geita Gold. Ni mechi 4 ambazo tunacheza ugenini. Tunahitaji katika mechi hizi 4 tupate alama 12, na ndio maana ninasema 12 away. Mechi zote ni ngumu, lakini ni muhimu kama Simba kwenye dhana nzima ya kupigania ubingwa wetu tuchukue alama tatu. Lakini jukumu letu siku ya Jumatano pale Mbeya ni kulifanya jiji la Mbeya kuwa jekundu. Ile ni Green City, kwa maana ni jiji la kijani. Lakini inapokuja Simba Sports Club, jukumu letu ni kufanya ule mji kuwa mwekundu, kwa maana ya kwamba kila shabiki wa Simba ikifika Jumatano unavaa jezi yako, tunakutana Sokoine, tunampelekea mtu pumzi ya moto.
Tendency ya Simba in terms of performance mikoani inakuwa inapanda na kushuka, game out of game, huwa haiwi kwenye graph moja, yani kimaanisha haiwi juu. Mnakwenda kucheza mechi 4 mkoani mfululizo. Tutegemee hii swala likiendelea, performance ikipanda na kushuka, ama iwe inakuwa raised ama inakuwa down moja kwa moja?
Target yetu ni kuhakikisha kwamba tunacheza mpira mzuri. Of course mikoani ni pagumu sana kusema utacheza mpira mzuri na upate matokeo. Mkoani lazima uchague moja kupata tu matokeo. Mpira mzuri ni nadra sana katika viwanja vyetu vya mikoani. Unaweza ukaona kuna nyasi nzuri ukiangalia pale kwenye TV, lakini kiuhalisia surface yake huku inakuwa na matuta matuta. Kwa hiyo ile boli itembee ya Simba inakuwa haionekani vizuri. Kwa hiyo target yetu kama Simba si kwenda kuwa na performance nzuri, ikitokea alhamdulillah, lakini target yetu number 1 ni kupata matokeo katika viwanja vyote hivyo. Tunaanza na Sokoine, tunakwenda Ushirika Moshi, tunakwenda Coastal Union Tanga Mkwakwani, tunakwenda kumalizia Mwanza alama 12, tunakuja kusherehekea hapa Dar es Salaam na Tanzania Prison.
Mara ya mwisho tunazungumza mimi na wewe tulizungumza kuhusu John Raphael Bocco. Nataka kufahamu anakwenda mkoani, tutegemee kumuona the same Bocco ambaye tumemuona kwenye mchezo wa mwisho uwanja wa Mkapa?
Na niwaambie tu watu wa Mbeya kwamba tunakuja na Mr. Hattrick John Raphael Bocco. Ni vizuri wakajiandaa kumpokea mtu ambaye amefunga hat-trick nzuri. Ziko hat-trick nyingi, lakini hat-trick ya Bocco ni tofauti na hat-trick nyingine. Unafunga hat-trick mbele ya mabeki wagumu wagumu kama wa Ruvu Shooting. Unafunga hat-trick mbele ya viungo wagumu wagumu kama wakina Shabani Msala. Unafunga hat-trick mbele ya timu ngumu kama Ruvu Shooting. Unafunga hat-trick nzuri yenye kuvutia. Hat-trick sio ya kubahatisha bahatisha. Kwa hiyo tunakwenda Mbeya na hat-trick ya John Bocco, Mr. Hattrick. Watu wa Mbeya wajiandae kumuona, na insha Allah kwa kuwa tayari ameshaanza kuonesha makeke yake, ameshaanza kuonesha ubora wake, na huko Mbeya ni yale yale. Hapo Mbeya John Bocco ameshafunga sana. Sokoine inamfahamu vizuri John Bocco, kwa hiyo anakwenda kuendeleza kazi yake tu. Kama kafunga Benjamin Mkapa, anashindwaje kwa Waziri Mkuu Sokoine hapo?
Umezungumzia historia ya viwanja tofauti tofauti vya mkoani kama Simba Sports Club ikiwa inacheza.
Nitaachwa na ndege, maswala yamekuwa mengi. Malizia la mwisho.
Tunamalizia tu hapa kwamba tuambie tahadhari ipi ambayo mmeichukua kuhakikisha kwamba mnaenda kuchukua alama tatu kwa dhidi ya Mbeya City.
Tahadhari ya kwanza ni Simba kujiandaa sisi wenyewe. Hiyo ndio tahadhari ya kwanza. Unapokwenda kwenye vita, silaha ya kwanza ni wewe kutengeneza ubora wako. Ukishatengeneza ubora wako ukawa uko madhubuti, unakwenda kuangalia vile vile na ubora wa mpinzani. Tumeuangalia vizuri sana ubora wa mpinzani wetu. Mbeya City ni mbora halisi, ni mpinzani halisi kwenye ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda kucheza na mpinzani halisi. Kwa hiyo tumechukua tahadhari zote. Hatuendi Mbeya kichwa kichwa kama tunakwenda kununua mchele. Tunakwenda Mbeya tukiwa na akili timamu ya kwamba tunakwenda kucheza na mpinzani kweli wa ligi ya Tanzania. Na itakuwa ni mechi nzuri. Jumatano ni waalike watu, ni mechi nyingine World Cup inapigwa Sokoine. Ni mechi ya kufurahisha. Simba Sports Club, as you know, nacheza mpira fulani mzuri hivi, pamoja na uwanja Sokoine utakavyokuwa vyovyote, lakini kwa ubora tuliokuwa nao, Pape Sakho anateleza huko, na tunakwenda vile vile na Augustine Okrah, hajatoka muda mrefu mikoani huku, anakwenda Singida, tukwenda naye. Kwa hiyo tunakwenda naye huko, anakwenda kuonesha watu ladha ya ball. Vile vile tunaye fundi ball Chama.
Waite wana Mbeya basi hapo, waambie kesho leo mtawasili kule jijini Mbeya, waambie wana Simba kuelekea unawaambiaje?
Tunamwomba Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi atujalie tufike salama mkoani Mbeya, tupumzike asubuhi, kesho tupumzike, jioni tufanye mazoezi katika dimba la Sokoine, na Jumatano atuamshe salama vijana wetu akiwa na utimamu wa mwili, twende tukawafurahishe mashabiki wa Simba kunako dimba la Sokoine.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.